Hola.
Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde hapa Real Media ni kuwa mzee Matata amefariki dunia. Mwigizaji wa kikundi cha maigizo cha Kashikashi kinachorushwa mchezo wao wa kuchekesha wa Mizengwe kupitia televisheni ya ITV, Jumanne Alela almaarufu Mzee Matata amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Juni 16, 2021 hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa matibabu toka Juni 13, 2021. Kwa mujibu wa mwigizaji maarufu nchini Madebe Lidai, mazishi yake Mzee Matata yatafanyika kesho kwenye makaburi ya Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam. Mwanatasnia mwenzetu Mzee Jumanne Alela au maarufu kama Mzee Matata yatafanyika kesho saa 7 mchana kwenye makaburi ya Buguruni Malapa. Msiba upo kwa ndugu zake Chamazi kwa Mkongo. Chamazi kwa Mkogo jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka kwa Madebe Lidai. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata zinahusu huyu ni mchekeshaji na pia ni mwigizaji maarufu nchini Tanzania. Kama umekuwa ukifuatilia basi nafikiri unamjua, lakini huyu amekuwa akiigiza katika kipindi chao kinaitwa Kashkash ambacho kinarushwa kila Jumapili usiku baada ya taarifa habari tu wanarusha pale katika runinga ya ITV. Kwa hiyo Mzee Matata hatunaye tena, na Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amina. Mzee Matata amefanya kazi nzuri sana na vijana wengi na wazee pia wamekuwa wakimfahamu. Ni mmoja kati ya wakongwe ambao katika tasnia ya uigizaji na maigizo tuseme na vichekesho kwa ujumla amekuwa akifanya poa sana, na huyu ni mzee ambaye amekuwa akifanya vizuri katika tasnia hiyo ya vichekesho na maigizo. Lakini aliweza kulazwa tarehe 13 mwezi huu 2021 na ameweza kufariki tarehe 16. Kwa hiyo takriban siku tatu amekaa pale Muhimbili akiwa anaugua. Chanzo cha kifo chake bado hatujafahamu ni nini, lakini sisi kama Real Media tutafanya kila linalowezekana tuweze kukuletea moja kwa moja kama kuna lolote kitu kuhusiana na kifo cha Mzee Matata. Hiyo ni taarifa ambayo tumekuletea kutoka hapa Real Media. Kwa habari kama hizo na zingine nyingi ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, tafadhali usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare video zetu. Na nikukumbushe tu, unapokuwa una subscribe basi bonyeza alama kengele hapo ili tunapokuwa tunaweka tukio jipya basi na wewe moja kwa moja unakuwa unalipata. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Na pia kama unataka kutembelea katika mtandao mingine pia unaweza kwenda Facebook, andika Real Media, utatupata pale moja kwa moja tu pia comment yako. Na pia unaweza kwenda Instagram, andika Real Media underscore television, moja kwa moja unatupata. Na pia tuko katika mtandao wa Twitter, kule Twitter andika @RealTV, moja kwa moja unatupata. Unatupata moja kwa moja katika mitandao hiyo nilikwambia. Kwa hiyo kama una matangazo ya biashara, pia una maoni kuhusiana na habari zetu, pia unaweza kutushauri na tunaweza kufanya vizuri. Na pia ukitaka matangazo kama nilivyokuambia hapo awali, basi usisite kucomment katika video zetu au video hii, ili moja kwa moja weka namba yako ya simu pale ama email, basi moja kwa moja tutaweza kuchekiana. Asante sana, bye bye. Tukutane wakati mwingineo. Asante sana.